Unaelewa kile ambacho Mungu hapa anaongea? Very serious. Mungu amepanga kukubariki. Amenituma nikwambie huu mwaka anaenda kukuinua. Na unapoiacha njia ya Mungu, ule unabii hautatimia. Mfano mzuri, Musa. Musa alitokewa na Mungu akaambiwa nenda. Alikuwa yuko Midiani, amekimbia, amemkimbia Farao kwa sababu alikuwa ameua mtu, akaenda Midiani. Alafu Mungu akamtokea Midiani akamwambia rudi Misri, watoe wana wa Israeli uwapeleke Kanani. Mungu akamhakikishia kabisa, akamwambia ni wewe utakayewatoa wana wa Israeli Misri na kuwapeleka Kanani. Na kweli Mungu akamtumia, safari ikaanza na wakaendelea. Lakini njiani kuna kitu ambacho Musa alikifanya, akakosana na Mungu. Mungu aliyemwambia Musa, wewe utawaingiza wana wa Israeli Kanani, Mungu alimwambia hutawaingiza Kanani. Mungu alimwambia hutawaingiza Kanani. Je, Mungu ni kigeugeu? Je, Mungu anaweza kusema uongo? Hapana. Kuna vitu ambavyo wanadamu tunaweza kuvifanya vikamchochea Mungu akatulaani. Na kuna vitu ambavyo wanadamu tunaweza tukafanya tukamchochea Mungu akatubariki. Baraka za Mungu kwetu hakuna anayeweza kuzizuia isipokuwa sisi wenyewe tunaweza husika pakubwa kuzuia kile ambacho Mungu amepanga kutubariki. Kwa hivyo huu ujumbe unatuhimiza sana. Kweli nabii yuko mbele yetu, na kila wakati anapokuja kwetu anatuletea ripoti wa yale mambo mazuri ambayo Mungu amepanga yaweze kutimia kwetu. Lakini sijui nileteje, usiwe mvivu kwa sababu Mungu amesema atakuinua. Uanze kuwa mvivu kwa mambo ya Mungu, ukose bidii kwa mambo ya Mungu. Itabaki kwamba Mungu alisema na haitatimia. Itabaki kwamba Mungu alisema nitaingiza Israeli hawa Kanani na hautaingia. Kile Mungu alifanya, alimpa neema Musa ya kumpeleka juu ya mlima, akamwambia angalia, ni ndio ile nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini Musa, hutawaingiza Israeli Kanani. Kinachosababisha watu wanakaribia kwenye malango ya baraka zao, wanaziona baraka ndio zile, lakini hawazimiliki, ni kwa sababu ya kukosana na Mungu. Unaweza ukakosana na mama yako na baba yako, lakini ukawa hujakosana na Mungu kwa staili hii. Kuna vile babako na mamako anaweza kukusukuma na kukulazimisha umkosee Mungu na ukakataa. Kuna wazazi wengine wanalazimisha watoto wawe na mikoba ya uganga na uchawi, lakini mtoto anakataa kuwa mganga au mchawi. Mzazi anakukasirikia mpaka anasema, kama we ni mwanangu nilikuzaa mimi na unakataa kufanya hiki ambacho nakwambia ufanye, hutawahi fanikiwa maisha yako yote, toka hapa nyumbani kwangu. Sasa kukosana kwako na baba yako na mama yako ni kwa sababu hupendi kukosana na Mungu. Nisikilize, ukikosana na wanadamu kwa ajili ya Mungu, baraka za Mungu zitaendelea kuongezeka kwako. Baraka za Mungu hazitazuilika kwako. Lakini upendwe na wanadamu dunia nzima, lakini ukosane na Mungu, inawezekana hizo baraka ambazo Mungu alizipanga zije kwako zikakosa kutimia. Sijui kama kuna kitu mtu unajifundisha hapa. Sijui kama kuna kitu ambacho hapa kimeanza kuwa hai kwa mawazo kwamba okay, inawezekana hiki ambacho mtumishi wa Mungu huyu alinitabiria kwa miaka sasa sijapokea, na huyu huyu ndiye aliyetabiria fulani na akapokea. Inawezekana kinachosababisha nisipokee, inawezekana nilikuja nikagairi, badala ya kuendelea kutenda mema nikaacha mema nikatenda mabaya, na Mungu naye akazuia. Tunajua taifa la Ninawi, Mungu alikuwa amepanga kuliangamiza.
Kwa sababu ya maovu. Lakini Mungu akamtuma Yona, akamwambia nenda kawaambie kama hawatatubu kwa siku 40 nitaliangamiza taifa hilo. Lakini Yona alipoenda Ninawi na kuhubiri, mfalme akapokea ule ujumbe na wakagairi, wakaacha mabaya. Mfalme mwenyewe akatangaza mfungo, Ninawi nzima wakafunga. Yaani huo ndio mfungo wa ajabu sana. Ninawi walifunga kuanzia mfalme, wafanyaji kazi wote, mpaka mbuzi, mpaka ng'ombe, mpaka kuku hawakupewa wishwa. Mbuzi hawakupelekwa malishoni. Walifunga taifa nzima, kuanzia mfalme, wabunge, magavana, mawaziri wote. Mbuzi hazikupelekwa malishoni, kila mmoja aliingia magotini. Mungu badala aangamize Ninawi, aliibariki Ninawi. Na hii inafanya kazi hata siku ya leo. Na ndio maana kuna watu wengi walifanya maovu. Wa kwanza ni mimi, wa pili ni wewe. Tulikusudiwa kuenda jehanamu. Tulikusudiwa kuangamia. Tulikusudiwa kupotea kabisa. Tulipogairi na kumpokea Yesu Kristo, ametusamehe. Leo hii tumepewa haki ya kuwa na uzima wa milele. Mungu huyu huyu aliyesema nitawapeleka jehanamu, na alikuwa ameongea na ameamanisha, tulipogairi na kuacha mabaya na kumfuata Yesu, huyo Mungu huyo huyo amesema kuwabariki nitawabariki, hamutakufa mtaishi, ili msimulie wema wa Bwana. Mungu huyo huyo aliyesema atatuangamiza, leo hii anasema sitawaangamiza, kwa sababu tulifika mahali tukagairi, tukajutia maovu yetu, tukaacha dhambi zetu na tukamfuata huyu Yesu. Mungu amebadilisha ripoti. Leo hii tunaitwa wabarikiwa kwa sababu tuliacha maovu. Ujumbe huu unamhimiza mtu yeyote aliye mahali hapa. Unaweza ukadhani ni kama vile Mungu hapendi kukubariki. Kumbe ile tarehe ya kubarikiwa kwako ili expire kwa sababu wewe ulihusika kuifanya i expire. Na maanisha tarehe ya mbingu kukutembelea na kukubariki iliwahi fika. Kilichosababisha kile mbingu ilipanga kukifanya kwako hakikufanyika ni kwa sababu ya matendo yako. Ni kwa sababu uliacha njia ya Bwana. Ni kwa sababu kuna vile ilifika wakati ukaacha kutenda yaliyostahili kutendwa ili Mungu afanye alichopanga kukifanya. Yeyote ambaye uko mahali hapa, Mungu anakupangia mambo mazuri. Anasema mawazo aliyo nayo juu yetu ni mema kila wakati. Lakini hayo mawazo inaweza ikaendelea kubaki mawazo ya Mungu ikakosa kutimia kwetu. Unaweza ukawa na mawazo ya kujenga, lakini hayo mawazo ikabaki mawazo hadi kufa kwako. Na Mungu akiwa anatuwazia mema, kuna kipindi cha kuwaza na kile anachotuwazia kianze kuonekana. Sasa ili tumruhusu Mungu anachotuwazia tukione kwa macho, ni sisi kuendelea kutenda mema, ni sisi kuendelea kuwa karibu na yeye, ni sisi kuendelea kumwamini na kumheshimu na kumpenda kwa bidii, kumpenda, kufanya maagizo yake. Kupitia kufanya haya ninayokufundisha leo, kutamchochea Mungu na atasababisha laana za mababu, za wachawi, za mashangazi, za baba yako na mama yako hazitatimia kwenye maisha yako. Mungu atafanya kinyume cha walivyoongea. Kama walikulani atakubariki. Kama walikulani atakubariki. Kama walisema hutaenda mbali, utaenda mbali makusudi ili waulizane, huyu alienda wapi mpaka ameenda mbali? Kama walisema hutafanikiwa, utafanikiwa kwa makusudi, ndio waulizane, imekuwaje leo mpaka amefanikiwa? Alienda wapi? Ni nani mwenye nguvu kutuliko sisi? Wakipiga mahesabu watapata majibu, ni Mungu ndiye mwenye nguvu zaidi kuwaliko hao. Haleluya, haleluya. Kuanzia siku ya leo, yeyote ambaye uko mahali hapa, unabii huu ambao Bwana ameiweka kwa kinywa changu ili utimie kwako, endelea kumpenda Mungu, endelea kumheshimu Mungu, fanya maagizo yake. Utabarikiwa usiku, utabarikiwa mchana, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Haleluya. Unaweza ukapatikana kwa ibada prophetic service kama hizi, mtumishi wa Mungu anatumika vizuri, akiongea lazima itimie. Nize niwaambie, ndio niongee ndio itimie. Mimi nimetumwa kuongea, kinachofanya itimie si nguvu zangu. Mimi nimewekwa niongee. I am the speaker. Mimi naongea. Kinachofanya itendeke si nguvu zangu. Kinachofanya itendeke niliyoongea ni Yesu, ni nguvu zake. Sasa hizi nguvu zake ndio zifanye kazi kwako, ni aziruhusu. Naweza nikaziruhusu na zikabamsi, zikakosa kufanya kazi. Ni yeye mwenyewe aridhike hizo nguvu zake zifanye kazi kwako. Mimi nitaongea, lakini sasa yeye ndiye anayeruhusu zifanye kazi kwa mtu. Na ndio maana watu wanaweza wakawa wengi mahali fulani na mtumishi akatumika vizuri, akawabariki wote mpaka akawekelea mikono wote, akawa anoint watu wote. Lakini baada ya hiyo ibada ukagundua kuna baadhi ya watu imetendeka exactly vile mtumishi wa Mungu alivyoongea, lakini kwa wengine hali inazidi kuwa mbaya. Jibu rahisi ni kwamba mtumishi alitumiwa na Mungu vizuri, alitamkia wote, lakini Yesu mwenye hizo nguvu za kubadilisha maisha ya watu, kwa wengine hakuruhusu hiyo nguvu ibadilishe maisha yao, lakini kwa wengine aliruhusu hiyo nguvu yake ibadilishe maisha yao. So nikikuombea usipokee, don't blame me. Nikikutamkia usipate, usianze kunihukumu. Umepata jibu? Umepata hilo jibu? Nikikutamkia isipotendeka, usinilaumu. Nataka unielewe, I am the servant of God. Nimetumwa kwako na niko hapa niongee. Nikiongea ninaachilia hiyo nguvu yake ije kwako, na ili ije kwako lazima aruhusu itransform maisha yako. Asiporuhusu, I can allow the power of God to come upon your life and it can do nothing. Inaweza ikakataa kubadilisha maisha yako. Kwa sababu gani? Haoni kuna kitu kinachochochea mbingu ibadilishe maisha yako. We ni msherati, we ni mzinzi, ubarikiwe ndio iweje? Mzinzi siku zote anapoendelea kupata pesa, anapata pesa aendelee kufanya uzinzi. So Mungu anakataa kubariki mzinzi. Mungu anakataa kubariki mwasherati. Mungu anakataa kubariki mwenye umbea. So ili ninapoachilia hii nguvu, nisikilize, ninajua nguvu ya Mungu iko juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema. Lakini ndio hii ujumbe ufanye kazi kwenye maisha yako, kuna kitu ambacho lazima ufanye. Lazima uishi maisha ya kuchochea mbingu iachilie baraka kwenye maisha yako. Haiwezekani unaishi aina fulani ya maisha ya kuchochea mbingu ilani maisha yako, alafu eti mimi ni mtumishi wa Mungu, eti nimekuja kwako nilazimishe mbingu iliyosema laana ije kwako ubarikiwe. My friend, haiwezi ikaenda namna hiyo. Sasa huu ujumbe unamuhimiza kila mtu asimame kwa nafasi yake, ili watumishi wa Mungu ndio muwasifu kwamba they are powerful. Mimi ili useme huyu mtu wa Mungu yuko very powerful, inafaa nipate vyombo vilivyo tayari, vyombo ambavyo vimevunjika, vyombo ambavyo vimejiachilia mbele za Bwana. Nikitamka mtaona mambo yakifanyika. Kwa sababu gani? Kuna watu waliojiandaa, kuna watu wamejiandaa, wamejitayarisha ili kupokea kile ambacho Bwana amekipanga kwa ajili ya maisha yao. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Ili mfanikiwe, waaminini manabii. Ili mthibitike, muaminini Mungu. Sasa nisikilize. Mimi najua kuna watu mnaamini nimeitwa na Mungu. Sawa, lakini hiyo pia haitoshi kukufanya ubarikiwe. Hiyo haitoshi. Unaamini kabisa huyu mtumishi, huyu pasta, huyu Huyu anatumiwa na Mungu, huyu ameitwa na Mungu, nguvu ya Mungu iko ndani yake. Sawa, lakini hiyo haitoshi kukufanya upokee mahitaji yako yote. Amini, fuata mwongozo unaokuongoza. Ukitoka hapa, maisha ya wokovu ni kipindi kile uko peke yako, unaishije na watu? Kipindi kile hakuna ibada ya sifa wala maabudu. Kipindi kile hakuna ushuhuda, hakuna melody. Kipindi kile ambacho waliokuzunguka ni watu ambao hawajaokoka. Kipindi kile ambacho uko kazini kwako, uko kwa biashara yako, unaishije na watu? Unakaaje? Tabia zako ziko namna gani? Hiyo ndio inaamua wokovu wako. Sio ile ya hapa umevaa nguo ndefu, ile ya hapa unatembea kwa unyenyekevu, ile ya hapa unaonekana umehumble. Lakini tukisema tu tumefunga ibada, tuingie Monday. Hii Sunday ina uwepo, tuanze Monday. Monday umepotea. Tuesday ikifika Wednesday ni kama ambaye hata hujaokoka. Ni kama ambaye hata watu wanasema tungeka crusade huku watu vijana kama hawa wangeokoka. Kumbe wewe umeokoka paka wewe ni mwimbaji kanisani. Unaona ukiweka crusade unaona ile eneo vijana wangebadilika sana. Kumbe wewe hapo tumekutegemea. Mtu amekuona anasema huyu hajaokoka, paka huyu hilo eneo liwekwe crusade ili watu waokoke. Kumbe wewe uko hapa. Mwanangu nisikilize, nitafunga 40 days, nitafunga 21 days, nitafunga siku 14, nitafunga siku 7, nitafunga siku 3 kwa ajili yako. Mungu atajibu maombi yangu kwa kuniongezea energy, spiritual energy, lakini maisha yako haitabadilika. Ni nguvu, tuelewe ya kwamba ni nguvu ya Yesu inayofanya kazi. Watumishi wa huyo Yesu ndio wanaongea, alafu nguvu zake zinachunguza ni nani wa kumtenda mema. Nikiwekelea mikono hapa na wabariki nyote, kwa sababu nawapenda nyote. Lakini hizo nguvu zenyewe zinajua ni nani wa kubadilisha maisha yake, ni nani wa kutendewa mema. Sasa ninakufundisha nini hapa? Usijifiche fiche, usivae sura ya kondoo halafu kumbe huko ndani ni mbwa mwitu. Usioshe kikombe nje tukakiona kinang'arang'ara sana, tukapiga makofi kwa sababu kikombe nje kiko safi, lakini kumbe ndani kikombe ni kichafu sana. Kanuni ya Wakristo, usafi wao huwa wanaanzia ndani alafu ndio utoke nje. Kanuni ya mataifa, usafi wao unaanzia nje. Sisi kanuni yetu, usafi wetu unaanzia ndani. Ukiwa msafi huko ndani, nje utakuwa msafi. Si kuna mtu kuna kitu kinamsaidia hapa? Kuna mtu kuna kitu ambacho kinakuonyesha vile ambavyo inafaa ujiweke ili ukitabiriwa unabii utimie. Na mara nyingi watumishi wa Mungu tumeitwa fake kwa sababu ya kuja kwako nikwambie, Mungu ameniambia mwaka ujao wakati kama huu utapokea kitu fulani. Alafu huo mwaka ujao wakati kama huo umefika na kile ulichoambiwa na mtumishi wa Mungu hakijatimia. Utabaki kusema huyu mtu wa Mungu alikuwa ni mwongo, aliniambia tu kunifariji, lakini hakuna kitu nimepata. Na kweli hakuna kitu umepata. Kwa sababu gani? Kumbe sababu iliyosababisha iwe hivyo ni kweli alitumwa na Mungu, na ile bidii uliyokuwa nayo mpaka Mungu amtume mtumishi aje kwako, kuna mahali ilifika ukakengeuka, ukagairi, badala ya kuendelea kuwa na mema ukaanza kufanya mabaya. Na hapo mbingu ikasema sikuwa nimesema ili uwe na maisha haya, nilisema ili uendelee kuwa na yale maisha ya kwanza. Mwanangu nisikilize, Mungu si mwanadamu aseme uongo. Mungu si dhalimu. Mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu amenipa neema, amenifungua macho ya rohoni, naona mengi. Lakini niseme wazi, unaweza kuwa mjanja ukajificha kwangu na ukafanikiwa, lakini huwezi kuwa mjanja wa kujificha mbele ya Mungu, Mungu asione. Sasa mwanangu nisikilize, Haina haja ujifiche kwangu na Mungu anakuona. Haina haja unidanganye wakati Mungu anaona. You are wasting your time. Kaa wazi tu, fanya inayostahili ufanye ili mbingu ikubariki kwa wakati wa sawa. Na hizo baraka si kwamba mbingu haitaki uzipokee, lakini nakusubiria tu kipindi kile utakachoamua kubadilika, ndio kipindi kile ambacho mbingu itakupatia. Ili upewe, mbingu lazima ikuamini kwamba huyu sasa mahali amefika anastahili kupewa hiki. Mbingu ikikuamini unapewa na unaenda. Mbingu ikikuamini utapewa na utaenda mbali. Lakini mbingu kama haijakuamini huwezi ukapewa, utaforge na huwezi ukapewa. Sasa ninaamini kila mmoja umejua cha kufanya sasa. Unatamani ubarikiwe? Kuna mtu yote hapa ambaye niliwahi kukutabiria, niliwahi kutamka kwamba Bwana asema hivi, amenituma nije kwako nikwambie mwanangu kuna vitu atakufanyia? Kuna mtu yote hapa? Sijatabiria mtu hapa. Kuna mtu yote nilikutabiria mema, nilikutamkia baraka, nikakutamkia? Hamna uhakika, maana hamjui kama vile alivyoongea ndio ilikuwa ni hivyo tayari, ama kuna vingine. Kila siku, hata leo nimetamkia watu mema hapa. Huu nabii ndio utimie kwako. Huu nabii ndio utimie kwako. Kuna maisha uliokuwa nayo nikatumwa nikutabirie. Endelea sana kumpenda Mungu, inua viwango sana. Nabii akija kwako na kukutamkia mema, anapoondoka hapo ndio kuongeza bidii ya kumpenda Mungu. Unajiweka katika hali ya kumfanya Mungu aharakishe alichokisema atakufanyia. Ndio vile alivyosema. Inawezekana hata level yako kiroho bado iko chini, lakini bado Mungu amemtuma nabii aje kwako kwambie haya maisha unayoishi Mungu anatamani kuyabadilisha. Akiondoka huyu nabii akienda zake, wewe uwe na bidii sana ya kuendelea kumpenda Mungu. Ni kama umechochewa, ni kama umesukumwa, ni kama ndio umeambukizwa kabisa kumpenda Mungu zaidi. Penda Mungu zaidi, jiachilie kwake zaidi. Nisikilize, utakuwa unaharakisha mbingu ikufanyie hivyo vitu kwa haraka. Ndio, lakini nimekutamkia baraka, halafu utoke kwenye lile eneo la bidii uanze kufanya vituko vyako. Mwanangu, itabaki a spoken word katika maisha yako, haitawahi dhihirika. Haleluya. Kama umeelewa vizuri, inua mkono wako na umpigie Yesu makofi mazuri. Kama umeelewa vizuri. Sasa ukitaka kupeana ujumbe, ukitaka kupeana kichwa cha ujumbe huu vile ulivyoelewa. Wengine unaweza ukaandika kichwa cha ujumbe huu kinachoua unabii. Wengine wanaweza wakaandika kinachofanya unabii utimie. Yote ni sawa. Amen. Unaweza ukaandika kinachosababisha unabii usitimie ama kinachoua unabii. Kinachoua unabii ama kinachosababisha unabii utimie. Yote ni sawa. Sasa tunajengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Lakini huyo nabii hawezi kusababisha eti mbingu ifanye kitu kwa mtu ambaye huyo mtu amekataliwa na Mungu. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza mlango wa 16, Samueli alikuwa nabii na Sauli alikuwa mfalme wa Israeli. Na Sauli akamkosea Mungu. Roho wa Bwana akaondoka kwa Sauli.
Samueli akawa anaenda mara kwa mara akimwombea, maana kuna hali fulani ambayo ni kama wazimu, kama kuchanganyikiwa fulani ambayo ilikuwa inampata mfalme. So alikuwa akienda kumwombea. Samueli anamwombea mtu aliyekataliwa na Mungu. Maana anasema roho mbaya kutoka kwa Mungu iliingia kwa Sauli. Sasa kitu ambacho Mungu amekipanda ndani ya mtu, halafu mimi ambaye nimekuwa anointed nimeenda kutamani kukitoa ambacho kimepandwa na Mungu, ni hatari. Nisikilize, hali yoyote ambayo Mungu ameruhusu ikupate, yeyote atakayekuja kutaka kuondoa hiyo hali, ina maana huyo mtu yuko powerful kuliko Mungu, na haiwezekani ikawa namna hiyo. Hali yoyote, hakuna hali hatari kama hali uipitie na Mungu ameruhusu. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6, wana wa Israeli walitweza sana kwa Wamidiani kwa muda wa miaka 7. Wanapanda chakula, Wamidiani wanakuja kuchukua hivyo vyakula, kupura hizo ngano wakati wa mavuno. Kwa sababu gani? Walikuwa wamemkosea Mungu. So Mungu aliruhusu. Ukiona wale nyoka waliokuwa wakiuma wana wa Israeli jangwani, si shetani aliyewaleta, ni Mungu ndiye aliyewaleta. Kilichosababisha wana wa Israeli wazunguke miaka 40 jangwani wakose kuiona njia kuelekea Kanaani, aliyesababisha confusion si shetani, ni Mungu mwenyewe. So mara zingine roho ya delay si shetani ameruhusu. Tumeruhusu kuwe na delay kwa sababu tumekosa kuwa rahisi ya kutii maagizo ya Mungu. Ule uzito tulionao wa kutii maagizo ya Mungu inasababisha delay. So a delay is not a denial. Kama unachelewa si kwamba hupendwi. Tii maagizo ya Mungu ili hiyo roho ya delay iondoke. Wakristo wengi kumekuwa na delay na si mapepo. We are not flexible to obey things of God. Tumekuwa na shingo ngumu. Unajua hiyo kweli na hupendi kufuata hiyo kweli. Unajua hiyo njia ya kufuata na hupendi kuifuata hiyo njia. Mwanangu, tayari hayo maisha unayoishi unachanganya vitu fulani vya kusababisha roho ya delay katika maisha yako. Haleluya. Sasa umeona? So ina maana kuanzia leo ujumbe huu Mungu anatamani umchochee mtu kiwango chako cha utiifu kwa mambo ya Mungu kiwe juu sana, ili kufanya Mungu akiongea tayari itimie kwako. Hii delay iondoke. Haleluya. Umejielewa uko wapi sasa? Umejiona uko wapi? Umejiona mahali ama kitu cha kufanya, unaelewa? Umejielewa? Je, umepata jawabu la kukufanya? Umepata jawabu ya hili swali? Nifanyeje ili nifanikiwe haraka haraka mbele za Mungu? Hili swali kuna mtu amejibika. Nifanyeje ili Mungu anibariki haraka haraka, ili nachokihitaji kisichelewe kukipokea? Ninachotamani Mungu anifanye, anitendee kisikawie, tayari Bwana anitendee. Umepata hiyo majibu? Tumia hiyo mbinu hiyo, utamwona Mungu akikubariki kwa haraka. Tumia hiyo mbinu. Tumia hiyo mbinu. This is a formula. I am preaching formulas here. Na kufundisha formula ambazo zitakusaidia. So I am preaching deliverance. Kuna deliverance nyingine hutaanguka uroll kwa floor. Deliverance nyingine utaipokea kupitia mafundisho. Na haya mafundisho ambayo nakufundisha, ukiruhusu ifanye kazi kwako, you have been delivered. Umeshafunguliwa. Umeshafunguliwa. Umeshafunguliwa.
Na niwaambie hivi, hii sasa nataka niwaambie, Roho Mungu amenipatia saa hii kwamba mchawi ndio akuroge na afanikiwe, anatumia lazima astadi ni kipengele kipi unachomkosea Mungu. Mchawi akikustadi na akigundua ya kwamba haoni hila ndani yako, hajisumbui na wewe. Nitarudia hii point. Mchawi akistadi maisha yako na agundue haoni hila, haoni kasoro, kila angle uko sawa, kila mahali unamtumikia Mungu, you are not perfect, lakini damu ya Yesu ina uhai kwako, inanena mema vizuri kwenye maisha yako. Kabla akuroge anajua sitafanikiwa. Kabla arushe uchawi kwako, anakurushia akijua narusha tu kujisumbua kwa sababu nimetumwa, lakini huyu mtu harogeki. Na ndio wengine ambao wako na hekima ya kutosha wanaachana na wewe. Utasikia na kupatia majina ya kuonyesha kwamba walikujaribu wakashindwa. Lakini the moment wakigundua mdomo wako unaongea vitu ambavyo havimatch na nguvu ya Mungu, wamepata mtu wa kumroga. Utarogwa, utarogeka na umeokoka. Kwa sababu gani? Wanaangalia eneo la udhaifu. Na ndio maana walipomuona shetani alipomuona Ayubu ni mwaminifu mkamilifu mbele za Mungu, ilibidi aende kwa Mungu aombe ruhusa. Ilibidi afanye kikao na kwamba huyu mtu ni kweli ni mwaminifu, ni mkamilifu, lakini ni kwa sababu umempa mali nyingi na umemzingira na moto. Hakuabudu bure huyu mtu. Akaambiwa tufanye betting. Huyu mtu ameamua kunitumikia akiwa na mali, hata kama hana mali. Gusa mali zake zote, lakini usiguse roho yake. Alifanya vyote, lakini Ayubu alisimama na kusema ya kwamba Bwana ndiye aliyenipa hizi mali hizi. Bwana ndiye ameruhusu niwe na hizi mali. Na kwani kama Mungu ameniruhusu niwe na hizi mali, kwani akiziondoa kuna nini? Ni Ayubu ndiye aliyesema tulikuja duniani hatuna kitu, tutarudi tukiwa hatuna kitu. Mke wake anamwambia si mkufuru Mungu ufe. Anasema wewe unataka kama wanawake wengine. Alimpenda Mungu akiwa na mali, alimpenda Mungu mali zilipoisha. Shetani akaibika na Mungu akamwambia, umeona nilikwambiaje? Je, leo hii hali ije kwako na iwe ni Mungu ameruhusu ije tu ili kumhakikishia shetani ya kwamba wewe ni original. Biblia inapoongea habari ya majaribu inaongea habari ya hali ambayo mbingu inairuhusu ije kwako na si nzuri kwako, lakini imeruhusiwa ili kupimwa, imeruhusiwa ili unapitishwa katika moto, ili ukitoka ng'ambo ya pili uaminike kwamba wewe ni dhahabu original, wewe si fake, wewe ni dhahabu original. Je, ukiruhusiwa uingie kwenye tanuru ya moto, utasurvive? Utasurvive. Utatoka ng'ambo ya pili, alafu Mungu ajipige kifua mbele ya shetani amwambie, nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Wengine mkitupa kwenye tanuru ya moto dakika 5 tu, shetani anakuja anasema, nilikwambiaje Mungu? Huyu mtu ni wangu. Kwenye tanuru ya moto umeongea mengi kwamba baba umeniacha, hunipendi, hunipendi, mimi naacha wokovu. Yaani tayari. Haleluya. Kupitia ujumbe huu ukuhimize, ukufanye uendelee kuwa karibu na Mungu, ili kila unabii itakapokutabiria utimie kwenye maisha yako. Ndio. Ninapoongea habari ya unabii naongea hivi. Kuna vitu Mungu atanipa ni vitume, ni viachilie kwako, na kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe na kuangalia napenda ubarikiwe na kitu fulani. So kuna unabii Mungu amenipa direct ni ulete kwako, na kuna unabii mwingine ambao mimi nimekuangalia na nimesema hapana, huyu mwanangu nataka apate kitu fulani. Unaelewa? So kuna hiyo. So naweza kukuangalia kama mwanangu nikakutamkia kitu.
Ili hivi vitu vyote vitimie, nimetumwa na Mungu, nimekuja kwako, maana mimi mtumishi wa Mungu nataka kitu fulani ukipate. Na umekuja kwangu unasema, naomba mtumishi wa Mungu unitamkie nipate kazi. Mimi natoa from my spiritual account, nasema upate kazi. Hivi vyote vitatu ili vitimie kwako, lazima uishi maisha fulani ambayo itachochea mbingu, nguvu zake zifanye kazi kwako. Ni sawa? Nimeongea polepole sana leo, kila mmoja ameelewa na kupatia kila mmoja kazi ya kufanya. Ishi aina fulani ya maisha, umruhusu Mungu akubariki. Ndio, simama kwa miguu yako. Viumbe vyote vinakutukuza Baba, viumbe vyote vinakutukuza,
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
hata na mimi ninakutukuza Baba.
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
Maisha yangu yanakutukuza Baba,
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
tumeungana na malaika Baba,
wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
tuko hapa tunakuabudu Baba,
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
tuko hapa tunakuinua.
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakutukuza Baba yangu,
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
maisha yangu yanakuabudu Baba.
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Hey, Baba yangu,
Ni wewe Mesia,
viumbe vyote vinakutukuza.
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Hey Baba, hey Baba,
Ni wewe Mesia,
tunainama na kuinuka Baba,
mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza.
mbele zako, mbele zako Baba,
Ni wewe Mesia,
tunainama na kuinuka tena.
mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza.
Viumbe vyote Baba yangu,
Ni wewe Mesia,
tunainama na kuinuka tena.
mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu,
Ni wewe Mesia,
tunainama na kuinuka tena.
mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu,
Ni wewe Mesia,
viumbe vyote vinakutukuza Baba.
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Ni wewe mwenye nguvu zote, ni wewe usiyeshindwa Baba.
Ni wewe Mesia,
Viumbe vyote vinakutukuza na mimi, na kutukuza na mimi Baba, na kuimbia na mimi Baba.
wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia,
Hata na mimi ninakuinua Baba.
wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, he Baba.
Ni wewe Mesia,
Hata na mimi ninakutukuza Baba.
wewe
Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe usiyeshindwa Baba yangu.
Viumbe vyote ni wewe Mesia,
Hata na sisi tunakutukuza Baba.
ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Ye Baba yangu, ye Baba yangu, Baba yangu. Mwabudu Bwana siku ya leo, mwambie Bwana, naomba unisaidie vile umelisikia neno la Mungu mchana wa leo. Najua Bwana amekupa maneno ya kunena mbele zake. Amekupa maneno ya kunena mbele zake. Amekuonyesha, anakuongelesha, anakuongelesha. Amekupa ya kunena. Ongea na Mungu. Hiyo roho imekufanya umechelewa kufika mbali. Kuna mambo ambayo umeyafanya imesababisha kumekuwa na delay katika maisha yako. Kuna mambo ulikuwa unaongea, kuna vitu ambavyo moyo wako umekaza sana kuvifanya, vimesababisha delay, vimekufanya umekwama, vimekufanya huendi mbali, usongi mbele tena. Kama unaweza ukamwambia Bwana, kama unaweza ukamwambia Mungu, leo nitaanza kufanya, leo nitaanza kufanya. Kiwango changu cha utiifu mbele zako kitainuka sana, kitakuwa juu sana. Kiwango changu cha utiifu mbele zako kitakuwa juu sana. Kupatikane mtu leo ambaye anaona chanzo cha kukosa kwenda mbali, mtu aone chanzo cha kumfanya haendi mbali na kubali kubadilisha hiyo, ili Bwana asimame na wewe tena, ili Bwana akutetee tena, ili Bwana akupiganie tena, katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu, Yesu Baba, tumejua, tumeelewa. Baba, tumejua, tumeelewa. Sisi tumejua, tumeelewa. Unafanya mambo, Yesu wangu, unafanya mambo, unafanya mambo, unafanya mambo. Sisi tumeelewa ufanyavyo kazi Baba. Sisi tumeelewa ufanyavyo kazi Baba. Sisi tumeelewa ufanyavyo kazi Baba. Tumeelewa ufanyavyo kazi Baba.
Tumejua ufanyavyo kazi Yesu, tumejua ufanyavyo kazi he Baba. Unaangalia moyo, unaangalia moyo, unaangalia moyo, unaangalia moyo wa mtu aliye tayari kutenda kazi yako Baba, mtu aliye tayari kufanya neno lako Baba, mtu aliye tayari kutembea kwa njia zako Baba. Tumeelewa, tumeelewa ufanyavyo kazi Baba. Baba, hurumia wanao leo. Tumekuwa watu wa kulalamika mbele zako kwamba mbona umenyamaza, kwamba mbona hutendi, kwamba mbona hujibu. Tumejigundua leo ya kwamba sisi wenyewe tumechangia hilo, sisi wenyewe tumechangia hilo. Tumekosa kufanya mapenzi yako, tumekosa kufanya utakavyo, tumekosa kufanya unavyopenda. Na ndiyo maana Bwana tumeona mbingu imekaa kimya, tumekosa kuona mvua ya baraka, tumekosa kuona jua la neema, tumekosa kuona jua la neema kwenye maisha yetu Bwana. Hata zile mali ambazo tulikuwa tunasema umetubariki, tumeona zikipotea, tunaona zikipotea, tunaona zikipotea, tunaona zikipotea, zinapoisha hazipatikani zingine tena. Kumbe ni kwa sababu Baba kuna mambo tulifanya isiyopendeza mbele zako, lakini leo tumelisikia neno lako, tumekubali kubadilika. Tusaidie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu kila moja. Sema, Bwana Yesu, nimeelewa ufanyavyo kazi maishani mwangu. Sema, Bwana Yesu, nimeelewa mimi mwenyewe nimehusika kuchelewesha baraka zangu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Kuanzia leo nitafanya mambo itakayofanana na yale unatarajia niyafanye, ndio nibarikiwe. Naomba unisaidie, bidii yangu isiwe bure, kuomba kwangu kusiwe bure. Natamani nikuone, nipate ushuhuda, hata mataifa waokoke kupitia mimi, kwa jina la Yesu. Oh, asante na kushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako zuri. Wanao tumelisikia neno lako na tumeona ni wapi tunakosea, tumeomba msamaha mbele zako. Nimekuja mbele zako kwa ajili ya kanisa lako lote hili. Naomba neema ya msamaha Bwana. Tusamehe wanao. Tulikuwa tunalaumu sana, tunasema mbona hutujibu, mbona hutupi, mbona hututendei. Kumbe tumehusika sisi wenyewe kusababisha roho ya delay katika maisha yetu. Tumesikia Bwana, tusamehe, tusamehe wanao, kama ulivyokuwa umeamua kuangamiza taifa la Israeli, lakini Musa akakwambia Bwana ukalipatia nafasi ya pili. Ulisikia maombi ya Musa na hukuangamiza Israeli. Nisikie nami Baba kwa ajili ya wanao hawa, nisikie kwa ajili ya wanao hawa, wasamehe Bwana. Tumekubali kugairi sasa yale mabaya ambayo tulikuwa tunayafanya kwa bidii, tumekubali kuyaacha, tumegairi. Tusamehe Bwana, usiangamize hata mmoja, usiangamize kijana, usiangamize mama, usimwangamize baba, usimwangamize mtoto. Tumejua tulikukosea, lakini Baba, naomba msamaha wako kwa ajili ya kanisa lako hili. Kuanzia leo tutafanya mambo kwa bidii ili tukupendeze, ili tubarikiwe nawe kwa uharaka. Asante Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Naomba Baba ukalegeze hasira yako, legeza hasira yako, gairi hasira yako Bwana, Na badala ya utukasirikia utupende sana, badala utuchukie utupende sana, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa upendo kwa ajili ya leo, najua umetenda. Ubarikiwe, tunakubariki kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa wale ambao wanaelewa maombi haya, imekupa mwanzo mpya. Wale ambao wanaelewa ibada hii ilivyoenda tangu mwanzo, wamepata mwanzo mpya wa kujirekebisha mbele za Mungu ili Mungu aendelee kutimiza alichokiahidi kwenye maisha yako. So mwanangu, kazi kwako sasa. Fanya yale ambayo Mungu anataka tufanye ili atubariki haraka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tuingie nafasi nyingine ya kipindi cha deliverance, healing and deliverance. Natamani tuweze kuomba kwa ajili ya mtu yoyote hapa ambaye kwenye anga yako unahisi kuna uzito, kuna vifungo vyovyote, natamani tuweze kufunguliwa sasa. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Wiki yote hii nimeingia na kutoka, nimekutana na watu wazuri, nimekutana na watu wabaya.
Wiki yote nimeingia, nimekutana na wiki yote
Wiki yote hii nimekutana na watu wa kunibariki, nimekutana na watu wa kunilaani.
nimekutana na watu, nimekutana na watu wa kunilaani.
Nimekuja hapa siku ya leo kwa yeyote aliyenilaani, yeyote aliyetamka neno la laana kwenye maisha yangu, hiyo laana ifutike saa hii kwa jina la Yesu.
Nimekuja hapa siku kwa yoyote aliyetamka kwenye maisha yangu, hiyo laana ifutike saa jina la Yesu.
Hiyo laana ifutike saa hii kwa damu ya Yesu.
Hiyo laana ifutike saa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, nimekuja mbele zako Bwana, nikipinga kila hila, nikipinga kila mikataba iliyofanywa kuzimu, iliyofanywa makaburini, kinyume na jina langu, kinyume na maisha yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na kazi yangu, kinyume na ndoa yangu, kila hila zote, kila mitego yote leo ninaiangusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Nimekuja mbele zako nikipinga kila hila, nikipinga kila iliyofanywa iliyofanywa makaburini, kinyume na jina langu, kinyume na maisha yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na kazi yangu, kinyume na ndoa yangu, kila hila kila mitego leo naiangusha damu ya Yesu, jina la Yesu.
Kila silaha yoyote iliyotengenezwa ili ifanye kazi kinyume na maisha yangu, mchana wa leo hiyo silaha ninaivamia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Kila silaha yoyote iliyotengenezwa ili ifanye kazi kinyume na maisha yangu, mchana wa leo, hiyo silaha ninaivamia damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Silaha ya magonjwa ninaisambaratisha leo.
Silaha ya magonjwa naisambaratisha,
Silaha ya mauti naisambaratisha leo.
silaha ya mauti naisambaratisha,
Silaha ya ufukara naisambaratisha leo kwa jina la Yesu.
silaha ya ufukara naisambaratisha leo jina la Yesu.
Haribu silaha zao zote. Mamlaka umepewa na Bwana. Haribu hila zao, haribu silaha zao, haribu mitego yao. Nami niko hapa ninakuombea kwa jina la Yesu. Kila silaha iliyoinuliwa kinyume chako, hiyo silaha kuanzia saa hii ninaiharibu, ninaichoma, ninaichoma. Silaha ya nyoka ninaichoma, silaha ya nyoka ninaichoma, silaha ya nyoka ninaichoma, silaha ya magonjwa naiteketeza, nira zote, hila zote, silaha ya wachawi, silaha iliyoinuliwa ya ufukara, kukosa kazi, kila silaha iliyotengenezwa kwenye maisha yako ninaivunja vunja, naivunja vunja, naipomoa. Repesa palagatesh talabayandeleboshapa lerabaseke patala. Silaha zao zilizoundwa, kila mtu mbaya uliyekutana naye kwenye ndoto, kila mtu mbaya uliyekutana naye kwa njia, kila mtu mbaya uliyekutana naye popote pale, hila zao, mitego yao, njama zao, pesha talaba, tetesha talaba, Hereshatalaba, mitego yao, njama zao, wanachokuwazia, wanachokupangia, lesatatatala retetetetala. Wanataka ndoa ivunjike, wanatoka ndoa iharibike, wanataka ndoa isambaratike, wanataka kukuona ukilia kila wakati, wanataka kukuona ukihuzunika kila wakati. Mitego yao, njama zao, hila zao ninaziangusha na moto, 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 na moto. Kila roho inayokusukuma umtende Mungu dhambi, hizo roho tunazivunja. Retelegepasetalaba, tunavunja, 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 tunavunja. Yeyote uliyekutana naye kwenye ndoto na alikuwa na nia ya kukuangamiza, alikuwa na nia ya kuweka pando baya kwenye maisha yako, ninakamata mateka roho zote zilizoingia kwa nyumba yako kupitia ndoto, roho zote zilizoingia kwa duka lako kupitia ndoto, roho zote zilizoingia kwenye nyumba yako nazikamata mateka hizo roho, hizo roho, hizo roho, hizo roho. Le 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 retetetetete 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 retepetekete lepratekatosha repatatalabe zeketekete laspra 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 lekateshata pekatosalia megratekotesh pakatela monde kapia repesha pale siadosaha petatela ndoskapa relegetoshada megrasketando jitatatalaba perelegetosha pekatela hande. Moto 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 moto. Hila zao, hila zao, mitego yao, njama zao, walichokiweka kwa mwili wako, walichokiweka kwa tumbo lako, walichokiweka kwa kazi yako, prelekeshka, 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 pekotela presata lekopasata bralige telebando kosabrahida lesabralige sapa losatiamande. Moto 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 unazidi, moto unazidi. Kipindi cha kufunguliwa ni kipindi cha kufunguliwa. Deliverance, deliverance imeanza, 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 imeanza. Yeyote uliye mahali hapa na unaonewa na wachawi, unaonewa na mapepo, unaonewa na mizimu, unaonewa, retetei retetei repetetetei lesapatala ketosapia pretatolima idale kraske telebando satiaba resketei palosiada leshata. Moto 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 moto, sema fire, fire! Uchawi, mapepo, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya simba, roho ya chui, choma, choma, roho ya talaka, roho ya talaka, roho ya magonjwa, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya ini, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, choma na moto, choma na moto, kila vifungo, choma na moto, choma, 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 choma. Sala da da na ne. Oya, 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 oya. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, Madhabahu yoyote, yawe ni ya ukoo, yawe ni ya mtaa, yawe ni ya kichawi, inayofuatilia maisha yangu, kuanzia sasa, hiyo madhabahu naizunguka na moto.
Madhabahu yote, yawe ni ya ukoo, yawe ni ya yawe ni ya kichawi inayofuatilia maisha yangu, kuanzia sasa, hiyo madhabahu naizunguka na moto.
Zunguka kwa mara ya kwanza, izunguke na moto, izunguke na moto. Kwa mara ya pili, izunguke na moto, izunguke na moto. Kwa mara ya tatu, lesaparaladosh. Kwa mara ya nne, izunguke na moto, lepasakatayala. Mara ya tano, izunguke na moto, yitayalaba, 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 yetabraligesata. Mara ya sita, izunguke na moto, lishatatalaba, reskopahande, resapalaba. Mara ya saba, izunguke na moto, likatalaba. Ah, ivamie, ivamie, ivamie na moto. Piga, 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 piga hizo maroho, piga hizo maroho. Hey, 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 shatata, hey, hey, touch, hey, la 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 la. Piga, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, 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 hiyo. Touch, hey, hey. Ah, tunavunja, tunaharibu, tumewatambua. P p p p, shalabalaba, rabalabadaba, repa pa pa pa. Moto! Ay! Kila mtego, kila mtego, kila mtego tunautegua, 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 tunautegua. La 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 la. Rebelego shakapa. La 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 la. Repasiada. Reposiada. Lika sete. Lika sebe. Kokapea legosha. Preta legosiaba. Lesada baraba lebasiata. Haribu hila, hila zao, mitego yao. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kuna mtu hapa, kile kinakusumbua, hiyo roho imetokana na familia yenu. Vile wenzako wanateseka, unateseka kwa sababu ya roho ya kifamilia. Nataka kuachilia hii roho. Hujafanya dhambi ndio hii roho ikupate. Hujamkosea Mungu, lakini kwa sababu ya damu ya ukoo, a bloodline, hii roho inafuatilia damu iliyotokana na mbari hiyo na ukoo huo. Lakini leo vile Bwana amenifunulia hili, lazima likuachilie. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa ujasiri sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kuanzia leo, wewe pepo unayenitesa kupitia damu ya ukoo, kupitia mbari yangu, kupitia jina la ukoo, nimekutambua sasa.
Kuanzia leo, wewe pepo unayenitesa kupitia damu ya ukoo, kupitia mbari yangu, kupitia jina la ukoo, nimekutambua sasa.
Kuanzia sasa ninakuamurisha kwa jina la Yesu, niachilie, niachilie.
Kuanzia sasa kuamurisha jina la Yesu, niachilie, niachilie.
Yambie kuachilie, ambie kuachilie, ambie kuachilie. Ehe, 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 ehe. Anaachiliwa yule. Yule anaachiliwa. Yule anaachiliwa. Yule anaachiliwa. Yule pale anaachiliwa. Yule anaachiliwa. Anaachiliwa. Yule anaachiliwa. Yule anaachiliwa. Yule anaachiliwa. Yule anaachiliwa. Anaachiliwa. Ndio, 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 ndio. Ni zamu yako. Wewe pia funguliwa. Achiliwa, achiliwa, achiliwa. Repatatalaba, repashata. Achiliwa. Hey! Hiyo roho iliyoingia kwa damu, iliyoingia kwa damu, umaskini wa damu, ufukara wa damu ya ukoo, utasa wa damu ya ukoo, uzinzi wa damu ya ukoo, imekamatwa, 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 Yes, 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 yes. Kila roho ambayo inakufuatilia kwa sababu ya ukoo wenu, nimeikamata mateka. Nimeikamata mateka. Nimeikamata mateka. Nimeikamata mateka. Naangusha nira zao, naangusha mitego yao. We ni mbarikiwa, we ni mbarikiwa, we ni mbarikiwa, we ni mbarikiwa. Laspeta telatosha preta labayande resha palakatos prida prida legeshata. Imevamiwa, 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 imevamiwa. Tamko lenye mamlaka kiungu. Tumetembelewa na Bwana, tumetembelewa na Bwana, tumetembelewa na Bwana. Lipaseperebe lapayando kusapa. Tumetembelewa na Bwana, tumetembelewa na Bwana. Hutabaki wa kawaida, hutabaki peke yako, hutabaki peke yako, hutabaki peke yako, hutabaki peke yako, hutakuwa wa kawaida. Hutabaki peke yako. Inua mikono yako juu sasa. Inua mikono ya kupokea, mikono ya kupokea. Kuna kitu kinaachiliwa ndani ya mtu hapa. Kuna vitu vinaachiliwa ndani ya mtu. Inua mikono yako kupokea. Nisapralige shapayada. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hakuna roho itakayozuia tena, hakuna roho itakayozuia tena, hakuna roho itakayozuia tena, hautazuilika tena, hakuna roho itakayozuia tena. Pokea hiyo, pokea hiyo, hiyo ndio hiyo. Touch. Hey. Take it now, take it now, take it now, take it now, take it now. Touch, touch. Take it out. Baraka Baba ameachilia, Baba ameachilia. Anga iko wazi, ni masaa ya kupokea. Take it, take it, take it, take it. Parabalapateshata. Take it now, take it now, take it now, take it now. Kile umetafuta, kile umetafuta, masaa imefika, upate, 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 upate. Shh. Take it now, take it now, take it now, take it now, take it now. Hey! Pewa hiyo haki yako, chukua hiyo haki yako, chukua hiyo ni ya kwako. Touch. Lisayala. Ya, ya, ya. Ya. Ah. In the name of Jesus. Yule ambao umekuja kwa ibada ukasema nikipata nafasi nitaenda madhabahuni mimi na dhabihu yangu. Wale waliofunga juzi wakasema namalizia hiyo, na wakakuja kutoa dhabihu zao. Umepanga kuja kutoa dhabihu yako, na kama pia we ni mgonjwa na kuruhusu uje hapa mbele haraka nikuombee. Haya, haya, isi, haya, haya, isi, haya, The King of Glory is here. Aya, aya, aya,
The
Uliyekuja hapa mbele, funga macho yako, anza kumwambia Bwana, mwambie kile ambacho natamani atende, kile ungetamani afanye, kile unatamani afanye, kile unatamani afanye. Mwambie Bwana, mwambie Yesu,
Of glory
mwambie Bwana, mwambie kile ungetamani atende.
oh,
Oh,
is the King of
sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu, nakuamini, una uwezo wa kunisaidia.
Yesu nakuamini, una uwezo wa kunisaidia.
Hitaji langu Bwana,
Hitaji langu Bwana, naomba unitendee, naomba unitendee,
naomba unitendee, naomba unitendee. Najua unaweza kunitendea,
Najua unaweza kunitendea.
naomba unitendee.
naomba unitendee.
Fungua kinywa chako, mwambie kile ungetamani atende, kile ungetamani atende, kile ungetamani atende. Fungua kinywa chako na ueleze kwa Bwana. Ukinyamaza tu ni kama umeleta wenzako, ni kama umepeleka wenzako. Say something. Ukiwa hapa mbele lazima ujue umekuja hapa kwa sababu gani.
Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona?
Nguvu ya Mungu sasa imeanza kufanya kazi.
Mwambia nini ukimwona?
In the name of Jesus.
Wainama, wasujudu, Mungu ni moja tu.
Inua mikono yako juu uliyekuja hapa mbele. Wewe ambaye umekuja madhabahuni uko na dhabihu, aidha ni kwa ajili ya yale maombi ambayo uliomba, ama ni kwa sababu ya jambo fulani umesema naenda madhabahuni leo kumtolea Bwana dhabihu yangu, natamani Mungu afanye kitu. Sema, Bwana Yesu, nimeshika hii dhabihu yangu, ninapoitoa kwenye madhabahu, Bwana Yesu, ninajua unauona moyo wangu, unajua mahitaji yangu,
Bwana Yesu, ninapoitoa kwenye madhabahu, Bwana Yesu, unauona,
Unajua mahitaji, unajua kwa nini
unajua kwa nini nimekuja madhabahuni leo
nimekuja madhabahuni leo na hii dhabihu.
na hii dhabihu. Bwana, naomba unitendee,
Bwana, naomba
Bwana naomba unitendee
nipate ushuhuda katika maisha yangu.
nipate ushuhuda katika maisha yangu.
Na kuruhusu tumtolee Bwana dhabihu yako, alafu rudi kwa line hapo hapo. Mtolee Bwana dhabihu yako, alafu rudi kwa line yako tu hapo. Rudi kwa line yako tu hapo. Rudi kwa line yako tu hapo. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Semeni Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakupenda.
ninakupenda. Asante kwa siku ya leo.
Asante kwa siku ya leo.
Bwana Yesu, naomba unihudumie katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba unihudumie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Sema kila roho ya mapepo iliyofunga maisha yangu leo hii niachilie.
Kila roho ya mapepo iliyofunga maisha yangu leo hii niachilie, leo hii niachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii niachilie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nifungue leo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nifungue leo kwa jina la Yesu.
Itisha kufunguliwa, itisha kufunguliwa, itisha kufunguliwa, itisha kufunguliwa, itisha kufunguliwa. Satalabayandu usiata. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit.
Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit. Inua mikono yako juu, nikisema moja, sema Yesu nifungue leo. Mara ya saba, uwezo wa Baba utakushukia. Moja. Kwa sauti ya juu kiamaanisha moja. Mara ya pili. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano.
Yesu nifungue leo.
Shatalabaraba. Mara ya sita.
Yesu nifungue leo.
Mara ya saba, touch.
Yesu nifungue leo.
Mara ya saba, funguliwa, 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 funguliwa. Hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke. Lesa palaba, resha talaba. Hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke. Lisa bralige shata. Hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke. Lida da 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 bada. Hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, hiyo roho itoke. Lisa bralige sapa. Hiyo roho itoke, hiyo roho itoke. Touch. Hiyo roho itoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho itoke in the name of Jesus. Hiyo roho itoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho itoke. Touch. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Hiyo roho itoke. Hiyo roho itoke. Hiyo roho itoke. Touch. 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 Hiyo roho itoke. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo roho itoke. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch. Hiyo roho itoke. Come out now. Touch. Come out now. Reshatadababababa. Touch. Hiyo roho itoke. Hiyo roho itoke. In the name of Jesus. Touch. Touch. Hiyo roho itoke. Hiyo roho itoke. Hiyo roho itoke. Toka. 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 Hiyo roho itoke. Hiyo roho itoke. Touch. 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 Out. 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 Vifungo vikatike. Roho inayozuia, roho inayopinga. Keishata. Pelare. Tosa pralige. Roho inayopinga. Touch. Come out. Come out. Lesa brahada. In the name of Jesus. Roho inayopinga. Roho inayopinga. Come out. Come out. Come out. Roho inayopinga. Hila zote, nira zote. Perish. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, simama tu, sema asante Yesu kwa kunifungua, kwa kunibariki. Mimi ninajua nimefunguliwa, nimebarikiwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kama uko hapa hujaokoka, unatamani kuokoka, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Wakati naombea hawa, kama uko chini unasikia hii sauti yangu, simama tu. Kama uko chini unasikia sauti yangu, simama. Isaya, oyale, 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 la la la, oyala la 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 la, la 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 la. Ombi langu Bwana wangu, uwepo, uwepo wako
Uwepo wako Bwana
Baba yangu.
uwe nami,
Ombi langu Bwana wangu,
peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe
uwepo wako Bwana wangu,
Bwana, uwe nami, uwe
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uo uwepo,
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwepo, uwepo wako Bwana uwe nami, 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 uwepo,
Thank you, Jesus. I set you free now in the name of Jesus.
Uwe nami.
uwepo,
Thank you, Jesus.
Wako Bwana, uwe nami.
uwepo,
Uwepo wako Bwana, uwe nami. Uwepo wako Bwana, uwe nami.
Free.
uo uwepo
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
wako Bwana uwepo,
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami, uo uwepo
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami, uwepo
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami, uo uwepo
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami, uwepo
Uwepo wako Bwana, uwe nami.
uwe nami.
Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Thank you. The mighty name of Jesus Christ. You are free. Tupigie Yesu makofi mazuri. Wale ambao wanataka kuokoka. Oh, yeah, yeah. Oh, Yesu wangu. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you for your love. Asante kwa upendo wako maishani mwetu.
You are free. Salalalali. Sialoliama. Yesalabarabaladish. Iyalalali. Asante Yesu kwa upendo wako. Oh, Yesu. Hakuna anayetupenda zaidi yako. Siku zote unapenda tuwe na amani. Asante kwa ajili ya amani uliyoachilia sasa. In the name of Jesus. Naachilia amani kwako kwa jina la Yesu Kristo. Wanataka kuokoka? Weka mtoto wakfu. Sogeni hapa. Anaitwa nani? Anaitwa Furaha. Sawa. Ni mtoto wenu. Okay. Kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto Furaha. Ameletwa madhabahuni na wazazi wake, nami namdedicate kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu. Kuanzia leo, mtoto Furaha, uwe na furaha katika maisha yako katika jina la Yesu, na kutenganisha mbali na magonjwa ya kiukoo. Uwe wa baraka kwa wazazi wako, uwe wa baraka kwa nchi yetu ya Kenya, uwe wa baraka hata kanisani. Hutakuwa mtoto wa kawaida. Nimebariki maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, na nina ufanikiwe. Nimekutenganisha na madhabahu za kiukoo katika jina la Yesu. Uwe ni wa baraka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Simama kwa miguu yako sasa. Tumefika mwisho wa ibada yetu siku ya leo. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamefundishika? Amen. Mungu amekufungua alivyopenda. Sasa wewe amini kile kimefanyika kwa ibada hii. Bwana ametenda jambo kwako. Haleluya. Amen. Nahimiza tu wale ambao nimesema nitabaki na wao, naomba mbaki. Kamati pia nimeambiwa mnabaki. Na tangazo lingine ni kwamba ikiwa wewe ni mtendakazi katika